Ninaomba nimshukuru sana na nichukue nafasi hii kwa kweli kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye mlimwalika mwanzo aje ashiriki pamoja nanyi kwenye tukio hili muhimu. Lakini kama alivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, amekuwa na majukumu mengine. Na waheshimiwa mababa askofu, udhuru wa Suluhu Hassan, mimi aliwahi kunidokeza Askofu Kilaini. Alinipigia simu mpaka nikashangaa. Akasema amejuaje? Akaniambia tumemwalika Mheshimiwa Rais, lakini ninavyoelekea utakuja wewe. Sema Baba Kilaini na mambo ya serikali anajua nani atapangwa wapi. Sasa baba huyu ni rafiki yangu, ni mlezi wangu, basi nikanyamaza. Haikuchukua muda nikaona barua ya Mheshimiwa Rais. Nikasema yale ya Baba Kilaini yametimia. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa heshima ya kuja na mimi kushuhudia jambo hili muhimu. Lakini ujio wangu hapa pamoja na mambo mengine umenipa masomo ya kujifunza. Nimejifunza maandalizi. Watu wanaojua kujipanga unawajua toka mwanzo wa shughuli. Shughuli hii imepangwa vizuri na bila shaka itaisha vizuri. Nimeona ratiba ilivyokuwa inakwenda sawa sawa na ilivyoandikwa kwenye kitabu cha ratiba. Nimeona nyimbo zilivyopangwa sawa sawa na ujumbe unaofuatia. Wakati wote nilikuwa naangalia na wenzangu tuliokaa pale, kila kilichoandikwa kwenye kitabu ndilo tukio linalofuata kwa usahihi wake. Ilitokea tu jambo moja. Wakati fulani tulitakiwa kuimba wimbo wa Kilatini. Nikamwangalia mkuu wa mkoa ameshika kitabu. Nikajua mwenzangu pengine ana nafuu. Baada ya muda nikaona amekifunika. Ikabidi wote tusubiri mwisho wa wimbo. Lakini nataka kusema nini? Ni shughuli iliyopangwa vizuri sana. Lakini la pili, Mwadhama Protas Cardinal Rugambwa, homilia yako ya leo imetufundisha mengi sisi wote tuliokuja hapa. Nilikuwa najaribu kujiuliza hasara ya kuzungumza wa mwisho, uzungumze nini? Kwa sababu kwa kiwango kikubwa yote ambayo utasema yamesemwa. Na mimi hofu yangu sio kuwachosha, lakini nataka nirudie habari ya Yeremia alivyoitwa. Akasema, tazama mimi sijui kusema. Mwadhama Cardinal Rugambwa, ni ukweli usiopingika. Kwenye maisha yetu tunatanguliza hofu baada ya kuwa tumepewa kazi. Pengine tunaangalia uwezo wetu, historia yetu, na tunaigeuza hiyo historia kuwa mlima wa ugumu wa kazi inayokuja mbele yetu. Wakati wa homilia yako umetueleza kwamba Mungu alimwambia Yeremia ya kwamba pamoja na kwamba hujui kusema, kazi hii nimekupa, nenda ukaifanye. Nimeyatafakari maneno haya na mimi nimejaribu kuwaza wakati unamuhusia mshangwela wetu wa leo. Na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameniambia nikwambie maneno haya. Yuko tayari kushirikiana na wewe na Jimbo Katoliki Bukoba pamoja na Kanisa Katoliki kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Mheshimiwa Rais amesema anafahamu ziko changamoto zinazotukabili kama taifa. Changamoto hizi tutaziondoa kama tu hatutaruhusu mgawanyiko miongoni mwetu. Tunaweza kutofautiana kwa mawazo na mitazamo, lakini tukumbuke kinachoshinda ni nguvu ya hoja. Wote tunie mamoja kujenga taifa huru lenye usawa na haki, kwa sababu haki huimarisha taifa.
Lakini pia nitumie fursa hii kwa dhati kwa niaba ya wana Kagera wote kukupongeza kwa dhati Mhashamu Baba Askofu ambaye leo umewekwa wakfu na kusimikwa kuwa askofu wa jimbo la Bukoba, Baba Askofu Jovitus Francis Mwijage. Hongera sana Mhashamu Baba Askofu Mwijage.
Napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka zake kwako, kwa zawadi ya uhai na afya njema alivyokuruzuku hadi kufikia siku hii muhimu na ya kihistoria katika maisha yako. Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya wito mtakatifu tangu alipokuita kuanzia seminari ndogo ulipokuwa frateri, shemasi hadi kufikia upadri na leo hii ni askofu kamili. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, tunakuombea sana. Mhashamu Baba Askofu, naamini kwenye wito huu mtakatifu wengi sana wanaitwa, lakini wachache sana hupata tuzo ya kuwa watumishi wa Bwana kama ilivyo kwako. Hata hivyo, ukisoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 aya ya 8 inasema na nanukuu, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yenu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Aya hii inadhihirisha kwamba pamoja na kuitwa, nawe pia ulikuwa tayari kutumika katika wito huu mtakatifu na kutekeleza kwa uaminifu na weledi jukumu hili kubwa la kuchunga kondoo wa Bwana katika jimbo hili la Bukoba. Mungu akubariki sana.
Wenyewe hodi.
Bimdashi ndio mama kunifuata hadi nyumbani.
Ndiyo mwenzangu, maana tumesubiri we na wewe hutokee kuleta rejesho. Haya, kuliko
Kadogo ana homa tangu jana, sijui ndo amepata meno. Najaribu kumpa panado, joto linashuka, lakini baada ya muda linapanda tena.
Yaani tangu jana mtoto anaumwa na umekaa naye ndani bila hata kumpeleka katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Baba yake huyo amesema tumsikilizie kwanza.
Hapana mama Kadogo, unatakiwa kuwahi haraka sana katika kituo cha kutolea huduma za afya pale tu unapona dalili yoyote ile ya ugonjwa. Watoto wanapoteza maisha kwa kucheleweshwa kupata matibabu au kukosa huduma sahihi.
Lakini Bimdashi, si kawaida kwa watoto wakiota meno kuwa na joto.
Wewe hebu nyanyuka haraka tumpeleke mtoto katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi, piga simu namba 199 bila malipo.